Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Tuko na shida, na hii shida ambayo shida tuko nayo ni ya pesa, kwa sababu kuna ofisa ambaye alikuja kutusaidia na hakuwa on duty, so alikuja kama part time, na vile alikuja kutusaidia akapatana na accident, akapigwa risasi ya mguu.
Shida gani hii? Wewe usije ukisema shida si. Aha. Pole pole. Aha. Aha.
Na naitwa Charles. I think umemuona kwa sababu uliniambia umekuwa ukifuatilia.
Charles. Hiyo kipindi yako naonaga hata ikiwa saa zingine nakuwaga busy, saa zingine nafuatilia kidogo, lakini sio sana.
Yes.
Juu saa zingine nakuwaga very busy.
Ni kweli. Yeah, so si tulipatana na shida. Saa hii ni kama my brother na pia huyu ni kama brother yake.
Aha.
So tumejaribu juhudi chini kukusanya pesa pale, lakini ikashindikana kwa sababu hospitali wanataka bill, wanataka 215, and so far tumemanage ku raise almost 25K. Nikifanya valuation, so tuko na pungufu wa pesa. Tulikuwa tunaomba tu vile uliniambia utanisaidia, ndio maana nimekam, ndio uweze maybe kutusaidia, na Mungu akitusaidia tuweze kusaidika zaidi, tutashukuru God at least tukiona akitoka ile hospitali, kwa sababu bado wale walimpiga risasi wanamtafuta kwa ile hospitali, so we are trying our best vile tutamtoa pale before wamkujie.
Aha.
Yes, so tunaomba tu tusaidie tuweze kujua.
Sasa kwani
Uliniambia unaweza nisaidia, hata sijui your loan term, sijui venye mambo iko, at least nipo uniambie ndio niweze kujua.
aha. Sasa kile tunaweza fanya, loan mimi napeananga. Ukitaka loan, loan mimi napeananga.
Yeah. Ni kusikia ulisikia nikisema nahitaji ama ni mtu alikwambia?
Kwa mashamba nilisikia kulingana na venye hiyo story yako venye ilikuwa inaenda, kuna jamaa rafiki yangu anaonaga hiyo kipindi sana sana, tunakuwaga na yeye.
Okay.
Sasa alikuwa ananieleza huyu jamaa at least muokolee juu na pia juu mimi niko kazi, juu nikikupea loan pia kuna ile kakitu hata ikiwa nitapata ni kadogo pale, nikaona naweza kukusaidia, lakini kwa ile loan yenye mimi napeananga loan either ya gari ama mashamba,
Yes. Au gari ama mashamba.
gari na mashamba kaka.
Ni kampuni umefungua ama hiyo ni part time?
Niko na kampuni inaitwa Prosper, inaitwa loan on item hivyo, unaleta item zako ukiwa uko na tuseme kama gari, vitu kama hizo.
Prosper loan. Ya kumbe madizi yao wanakuwaga na masaidi yazo kama hizo.
Pia mashamba ukiwa unataka kupeana loan ya unataka kupewa loan ya shamba, lazima pia niende nione hiyo shamba. Kuna wale vijana wangu wanaendanga huko wanaangalia valuation, wanafanya mahesabu, wanaangalia unaonekana unaweza pewa pesa ngapi.
Okay.
Sasa ukishindwa na kulipa, sasa si shamba inabaki yangu, naipiga soko sasa.
Yes.
Gari nao ukileta gari nione venye iko, mimi sikwambii uniwachie gari, gari unaenda nayo, lakini logbook unaniwachia.
Okay.
Sasa ukishindwa, gari utaenda nayo, lakini logbook unaniwachia. Na ya muhimu tu ni agreement, tunaandikiana ile siku utaleta na sikuharakishi na kupea kama 21 days hivi. Hapo sasa, kutoka hapo sasa si tunajua vile tutaongea.
Okay. So unapeana loan ya
Unakupea sasa, nikikupea pesa mimi sipeanagi chini ya ngiri 300, 300,000.
Okay.
Hiyo ndio nakupeaga ile pesa kidogo sana, na ndio nimekueleza mimi napeanaga either ya gari ama mashamba.
Okay.
Zamani nilikuwa Kitengela, kuna kazi nilikuwa nimefungua tukiwa na mama, tulikuwa tunapeana paka ya matifi, maufa, manini, kazi kama hizo hizo.
Yes. Aha. O, yani kupeana hizo marono on item ni kama ule Kinuthia wa pale juu.
Sasa ma item hizo dogo dogo hizo. Lakini hiyo kazi hata ikiwa mimi ni ofisa, nilienda nikaona hiyo kazi nipeleke mzuri, nikaona sasa kuliko kusumbuana na watu wa kilasi ya chini, sasa nipeanage mambo ya magari. Nitakuja kuupeleka showroom yangu, utaona gari zimejaa huko showroom, magari, gari ziko huko mingi, unaona.
Uwe watu umepea loan. Yaani ukipea watu 10 hiyo ni 3 million.
Title deed niko na mingi kwa ofisi, isipokuwa sasa umekuja kwa boma. Kuna ile ofisi sasa inakuwaga, kuna ofisi moja hapa Thika na ingine iko Kitengela. Na pia tunauzaga furniture. Ukitaka tuuze vitanda pia kuna, sikwambia kuna duka nilikuwa nimewekea mama.
Yes.
Hiyo sasa niliamusha. Sasa pia nauza vitanda, ukitaka vitanda, ukitaka viti, everything. Kila kitu niko naye.
Yes. Okay.
Na inakuwaga free delivery.
Free delivery.
Ukitaka nikuletee mpaka kwako, hata ukuwe Nakuru ama ukuwe wapi. Hiyo kitu inakuja mpaka wapi?
Pale nyumbani.
Inakuja mpaka hapo nyumbani.
That's nice.
Inaitwa Prosper Furniture pia.
A drone item. Thank you, man.
Na ukitaka pia mashamba nauza kila pahali. Shamba ukitaka niko na kila pahali.
Wewe ni mwanabiashara.
Nyandarua niko na quarter acre. Niko na 1 acre. Laikipia niko na almost 10 acres.
We.
Kitengela sijakosa 3 acres. Ukisikia mtu anataka plot, Thika hii Thika. Niko na plot pia nauza.
Pale pale nilikuwa nimekupata.
Huko saidi ya Kiganjo kona 3 huko niko na shamba. Ukienda huko ile ng'ambo ingine niko na plot ziko huko. Unajua huku Thika Thika sana sana ni maplot. Sasa kuna maplot ziko na ready title deed.
Thika sijui sana.
Sasa ukitaka hizo vitu gari ukitaka hata ikiwa ni gari dogo kubwa, V8 nini Lexus zote ziko.
Ziko. Ziko. Ziko. Wewe ni mwanabiashara kweli.
Sasa hii kazi yetu hata ukiona tukifanya ya ofisa, usipojipanga saidi nyingine utaumia.
Taumia.
Lazima saa zingine unajaribu kupanga panga kazi.
Juu kamshahara ni kale kale tu.
Kwa mshahara si unajua venye kako. Sasa inatakaga unatumia akili. Sasa unakuwa na mambo ingine, usitegemee pale sana. Lakini sana sana sasa huwezi nipata kwa hizo biashara juu niko kwa kazi pia.
Wewe uko kwa ofisi. Wewe ukienda retire utakuwa sawa.
Sasa nikienda retire, sasa nitatulia.
That's nice. Sasa ndio maana tuko hapa kwa sababu tuko na shida.
Sasa shida tutaitatua leo. Kenye tunaweza fanya, nilikueleza ukuje na gari na ukuje na rombo.
Yeah. Yes, niko nayo hata.
Kitu ya kwanza ni kuona gari, nione venye. Unajua hata ikiwa ni rafiki wa online lazima pia siwezi kukuamini sana.
Ni kweli.
Uniambiage gari ni yako uniletee makaratasi hapa.
Yes.
Lazima ni confirm gari kama ni yako, nione gari yenyewe.
Yeah. Juu watu hudanganya.
Umeelewa?
Unajua watu hudanganya by the way.
Ili sasa tukitoka hapo nijue pesa ngapi unaweza pata. Pia naweza kukuambia utapata 300 ukose. Ikiwa ni chini ya 300 hakuna pesa unaweza pata.
Hakuna.
Na pia gari yako naweza angalia nione hii hata nikichukua nikupee 200, hata nikisema nikuuze haiwezi fika 250.
Hiyo ni ukweli.
Unaona? Na pia tunasaidiaga watu.
Okay.
Sio lazima ikuwe ati lazima nipewe pesa, lazima nipewe kitu ili nipeane pesa. Hapana, mtu akiwa na shida pia tunasaidia mwenye unaona anaweza hana uwezo, mwenye anataka kusaidika.
Anataka kusaidika. Ni kweli.
Vijana wakitaka kazi pia kazi iko. Unaona, wenye wanataka kujifunza kutengeneza vitanda tunawapea ka.
Kazi.
Wenye wanataka mambo ya fitting, kufanya kazi ya fitting kwa nyumba tunafanya ka.
Asante sana.
Sasa ile kitu tunaweza fanya.
Anakuwa fitable man like you.
Si umesikia kuku ziko huko juu?
Zimejua wageni.
Nimesema moja ichinjwe. Si kuku la kijana nakuaga naye nimemwambia chinje moja pale ama mbili. Watu wakunywe supu.
Wow.
Sasa tufanye hivi, tunaweza enda tuone hiyo gari yako iko hapa ama iko wapi?
Iko hapa nje.
Tuende tuone gari ili nimalize juu kuna mambo mengine nilikuwa nataka kufanya.
Okay. That's nice.
Tunaweza toka hapa nje tuangalie. Unaweza beba kitu yako my friend.
Mi niko sawa.
Usiwachie mtu hapo.
Takunywa tu. Yes. Eh?
Hii ni kaboma tu kidogo nimejenga.
Yes.
Sio kubwa sana. Si unaona hiyo boma?
Ni karembo bwana.
Hapa ni pahali tu ya kutulia tulia. Huyu ni jirani yangu pia.
Ni karembo sana. Oh, huyu ni vile hajajenga ama shajenga?
Huyu ni jirani yangu, rafiki yangu. Huyu amejenga lakini amejenga huko chini kidogo.
Oh, okay.
Sasa hii ni boma yangu hii. Si unaona bado haijamaliziwa?
Na kwani wanawake wanatakaga nini?
Oh, wanawake nakuambiaga.
Huyu ni mwanamke aliacha nyumba mzuri hivi.
Unaweza enda tu uone venye imeenda paka hapa nyuma.
Eh? Nyumba ya kifahari.
Kuja kuja uone mali.
Eh. Wow.
Hadi alarm juu.
Aram.
Kakaram.
Hapo ukikuja usiku kutoka saa 2, hapo niko na madogi ze nimekuambia maubwa mpaka bulldog.
Yes. Huyo madamu aliacha mali bwana.
Kwani wanatakanga aje?
Alikuwa by the way alikuwa na chizi na nani? Ni daktari.
Hiyo maneno si unaona imefika hapa.
Eh.
Sasa hiyo shamba imefika hapa imeteremka hivyo.
Sasa hii ni posoni ya mtu.
Sio kakubwa ni
Huku ni kununua ulinunua?
sasa hapa nilinunua nikasema hapa ni mzuri ya kuja kutulia.
Aha. Eh, eh, eh.
Unajua hii kazi unaona tunafanyaga ya loan na hii ya nini ya ofisa inakuwa shida sana, lazima unatafuta place yenye unakuja kutulia.
Mhm. Unajificha.
Sasa Kitengela ukisema ni kunitafuta hapo utanipata wapi?
Hawezi.
Hata ukisikia niko Thika utanipata Thika wapi?
Eh.
Hapa si hata wewe umeona. Sasa
Eh.
unajua pesa itakagi mchezo.
Ni eh.
Nilikwambia unauzaga pesa. Na ukiwa unauza pesa lazima utakaa kwa mashimo kidogo.
Eh. We ni Wewe ni muuzaji pesa.
Sasa hapo hata kwenye imefika hapo, kama mtu alikuwa anapanga kujenga kitu kama hiyo, ako na shamba na anataka kujenga hapo, unaona kama inaweza cost kama ama imecost kama pesa.
Ehe.
Kujenga sasa hii venye nimejenga, siwezi ongea sana mambo ya kujenga, lakini imenikula almost 16 million hapo.
Yes. Mhm.
16 million.
Aya.
16 million imeishia hapo.
Zimeenda hivyo. Unajua nilikuja nikasukuma gari hapa, nimepatana na naiba wako mmoja, anasema hataki gari yake ikwaruzwe.
Na hapa kuna kuwaga na cotton. Unaona zile cotton hapa sio kwa mawe sana. Unateremkaga chini kidogo.
Mhm.
Kufanya kazi lazima ufanye kazi gumu gumu kidogo.
Hii ndio hii ni wine led.
Hii ndio gari yenye unasema? Ha? Hebu fungua.
Naitwa wine led hii. Yes. It's a nice car. Eh?
Kanaitagwa kaduda.
Kademio.
Akademia.
Nataka nigurumishe usikie.
Kanapendwa sana. Kanapendwa, tulia kwanza, kanapendwa sana na tusichana.
Eh.
Tusichana tunapenda hii sana.
Eh. Nikaduda.
Haka ni kagari ka tudem.
Eh.
Niliona huu bibi ya Mura, ya nani? Huu rafiki yangu anaitwa Karago Muraya.
Eh.
Bibi yake alikuwa na kama hii.
Alikuwa na kama hiyo.
Alikuwa karibu niende nione kama atanipia kwa kagari nimpe pesa, naona wanasubuana sana.
Mm. Najua alipenda rangi ya dhao.
Kagari watu wengi wanapenda.
Mm.
Hata kama
Alipenda rangi ya dhao wakasahau na African color.
Ameoshwa. Lakini mimi haka siwezi enda nako.
Mm.
Hapana, haka nikishindwa kulipa.
Eh.
Wasichana wanakapenda sana.
Kanaenda bio.
Haka nikisema wewe unajua unataka pesa, nikisema hebu nione, hebu fungua hapa nione bonnet.
Mm. Eh, mkubwa mfungulie hapo.
Fungua bonnet.
Mm. Ama ningeitoa uione vizuri.
Haina shida. Hebu fungua hapa.
Acha nikufungulie hapa.
Fungua.
Mm.
Hey, na huku mbele kwani kamechafuka aje?
Kamechafuka, unajua gari haioshagwi injini sana.
Oshangi gari.
Eh, zinaharibikanga. Naanza kukuonyesha taa.
Hii jini yake iko aje? Imefunguliwa ama unakuja hapa nasema pesa pesa, kumbe ni kibuyu unaleta hapa.
Eh, hii ni gari
Hii ni gari hii.
Ha?
eh?
Hii sio mchezo.
Eh, unaweza mgurumishia hapo aisikie.
Hebu gurumisha nisikie.
Funguo iko mbali.
Oh, hata niko nazo. Ndio hii.
Inaonekana umechanganyika hii. Inaonekana umechanganyikiwa.
Niko na stress mingi sana.
Hebu zima. Hurumisha. Na haina maneno, iko sawa hii. Hii
Mm.
haina maneno.
Nasikia iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Mm. It's a nice car.
Hii sio gari mbaya sana.
Na ni gari haijatembea sana.
Hii sasa si unataka pesa ngapi? Pesa ngapi unataka kupewa? Ni kuuza ama unataka kusikiza sasa?
Tulikuwa tunahitaji
Unajua sasa pia hata ukitaka kuuza pesa na kupea saa hii saa hii sio ati mambo ya kwenda kuongelelea huko. Hii pesa yake sio ya bank.
Unaweza toa ngapi? Unaweza toa ngapi?
Kuuza acha nikupee 650.
Eh. 650. 650.
Aha.
Hauwezi fika 800?
Acha wewe. 650 nikupee saa hii.
800 iko sawa.
Tachukua 700.
Acha niongee na ndugu yangu hapa kidogo. Kuja tuongee mkubwa.
Ongelesheni mkielewana 700 saa hii ni organize saa hii.
Umesema hiyo sio ya bank.
Ah, hapana, hiyo ni kitu kidogo sana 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 sana. Kuna mambo na bank hapa.
Ama tuuze ama tununue.
Usiuze gari.
Mm. Mimi naweza uza nitafute ka, najua pia deni haikuangi mzuri bro.
Gari usiuze.
Naweza kauza, naweza fika bei. Tutafute ka 400.
No.
Naona hiyo niko sawa.
Wacha nikwambie.
Mkimaliza mlipata hapa ndani.
Okay.
Eh, unaweza nisaidia na hiyo mic kidogo kidogo tu, nichukue ka mic hapa nikuja hapo.
Ogeni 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 hapo mjue namna gani. Eh.
Ongeleshaneni hapo. Naangaliaga maneno mbili hapa.
Okay. Naonaje?
Wacha nikwambie kitu moja. Sisi hatukukuja kuuza gari.
Yes.
Wacha tumpee gari hiyo nini hiyo logbook. Juu gari amesema tunaenda nayo.
Najua nilikuwa naona, najua
So usiuze gari senior, hiyo hatufai kudiscuss.
mkubwa niko na madeni zingine.
Ngoja, ngoja. Hizo madeni, hata Kenya iko na deni, kwani Kenya imehamishwa? Ha? Wale wako na deni mingi sana, kama Ruto ako na deni mingi na analindwa, analala vizuri. Wewe unasema deni inakufanya usilale. Ha? Analindwa na bunduki na ako na deni. Sasa wewe uko na deni unataka kuuza nini? Afro hazitawahi isha.
Mimi nilikuwa naona tuuze hii tununue ka Probox.
Ah ah. Sasa Probox ya nini?
Si ya kazi.
Probox utanunua Probox ya pesa ngapi?
Si 300 hapo. Na tutakuwa tumeondokea nini?
Utapata wapi? Acha kununua nini gari yenye itakusaidia. Fanya hivi, we need not to discuss ile kitu ambayo haikutuleta hapa.
Okay.
Unaona? Hata ukiuza hii deni haitawahi isha.
Sawa. Najua ni vile naona hiyo 300 mkubwa unajua kuilipa. Anyway, ni sawa.
No, wacha tu tutaona vile tutafanya sini.
Wacha kwanza our brother, ni vile tunajaribu juhudi zote vile anaweza akatoka hospitali ama ni aje?
Gari, mambo na kuuza gari hata hii hatufai kuongelea. Wacha tupee yenye anatupea, na tuende na gari hiyo, tutaona vile tutafanya.
Hiyo logbook ni kweli.
Tutaona vile tutafanya tukujie. Lakini kuuza hiyo ni no.
Yes. Kuuza ni no.
Si uko hapo.
Thank you. Ni sawa. Acha tung'ang'ane.
Oh, hajafunga.
Hajafunga.
Maneno si niko na kakitu hapo.
Hey.
Devi.
Yes.
Devi.
Hello sir.
Naweza kaa chini. Unaona namna gani?
Tuko na shida ya pesa mpaka tumechanganyikiwa.
Wewe kijana, funga hii gate, unaacha hivyo.
Tunashindwa which is which.
Hebu funga hii gate unaacha hivyo. Unataka namna gani?
Tunashindwa which is which.
Fanya hivi. Wewe chukua pesa 700 tumalize hiyo maneno. Chukua hiyo 700 tumalize hiyo maneno.
Tutafanya hivi, wacha tusiuze.
Aha. Aha.
Wacha tufanye tu ile kitu ambayo ilikuwa imetuleta hapa.
Aha.
Vile utatusaidia tuchukue hiyo, utupee hiyo loan, alafu tutakuja kulipa baadaye hata kama na interest.
Sasa 21 days mtakuwa umeafford kupata hiyo pesa. Swali ni unajua sasa tukiagree naye hapa nikupee hiyo, tuseme saa hii naweza kupea 300. Ushindwe na kulipa. After 21 days hapana, hiyo kazi fanyagi.
Hauwezi tupea 200
Hiyo ukitaka unaenda huko kwa scrap huko ndio wanafanyaga hiyo biashara. Eh? Sasa hiyo kwangu hiyo sitafanya.
kwa Scribbles.
Sasa huko mimi saa hii nakupea 300,000. Bora tu tuna agree na yeye. Unajua Devi, wewe ni rafiki yangu, lakini ikifika ni biashara tunaweka urafiki kando. Kazi inanga urafiki.
Yes.
Lakini hii mambo ingine yote ukitaka tusaidiane tutasaidiana. Lakini ikifika ni mambo ya biashara, lazima kwanza tunaheshimu biashara na tunaheshimu ile kazi mtu anafanya.
Ni kweli.
Tukiingia ofisa tena tunaweka mambo yote chini, tunaingia kwa kazi. Sasa mimi nakuuliza aje, 21 days utaafford kupata hiyo pesa?
Tutang'ang'ana.
Mtang'ang'ana?
Tutajituma.
But tulikuwa tunaomba
Hawezi tupea hata kama ni 6 months.
usitupee, though umeset standard yako ni kutoka 300, but yenye tulikuwa tunataka chini ya 300.
300.
Hatutaki kuchukua ile mingi yenye maybe labda tuta misuse na ikifika wakati wa kurudisha alafu tukue na shida kidogo.
Ile Kenya unafanyaga ukiwa unataka 200 na umepewa 300, 100 si unaweka kando, unatumia 200. Sasa unakuwa sasa unatafuta ile 200 na interest na hii 100 pia. Unajua kuna ile unaenda kufanya na pesa, huendi kutumia yote. Sasa wewe ni mimi nakupea 300, wewe ukiwa unataka kwenda kutumia 100, sauri yako. Ukitaka kutumia 200, shida yako. Bora mimi kwangu kulingana na ile kazi nafanyaga iendagi chini ya 300. Hata gari zinunuagi gari ya chini ya 600,000. Unaona? Tushida nikinunua tukali twingine twa kunisumbua sumbua.
Na nikuulize, hakuna vile unaweza tuongezea period ya of payment?
Inakuwa wa 21 days.
Inakuwa 21 days. Sasa unajua nayo sasa ikifika ni kazi huwezi kuja kupangua uipange wewe venye unataka. Inapangango venye mwenyewe umepata na nini? Venye kazi inafanywa. Inakuwa 21 days, sijakwambia 7 days ama 14 days. Ndio nimekupea 21 days. Ukishindwa na kulipa tunaagree tu unaniletea gari kwa ofisi pole pole bila mfurutano. Na ndio nimekuuliza kabla pesa ijatoka, uta afford kupata hiyo pesa na 21 days?